Hiki chungu cha babu kinaenda wapi? Na kwa nini babu kakiachia? Babu. Babu. Babu vipi? Babu.
Nipeleke ndani.
Nini shida kwani babu?
Chungu. Chungu.
Imekuwaje kwanza? Maana chungu nimekuja nacho mimi.
Den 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 den. Den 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 den. Den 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 den. Den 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 den. Den den den. Den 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 den. Chigudi cha loma. Maega ya loma. Mikono ya loma. Chigudi cha loma. Bomboka. Bombo la mabombo bombo hapa. Sasa nimewaita.
Ndio mkuu.
Sawa?
Sawa mkuu.
Unasema?
Sawa mkuu.
Nimekuelewa. Hali yangu ishakuwa mbaya. Siwezi tena kuendelea kuishi. Nimekutwa na kitu kizito. Sasa usalama wa maisha yangu upo katika mikono yenu. Nyie ndio kunisaidia mimi niweze kuishi.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa.
Nyie ndio wa kuweza kunisaidia mimi kuishi. Kwa sababu tiba yangu ipo katika kile chungu. Lazima nifanyike kafara. Sawa?
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Wewe mrefu sana bana.
Sawa mkuu.
Haya. Tiba ipo katika kile chungu. Kile chungu itakuwa kifike kwa yule binti anaitwa Nyankole. Yule Nyankole atasaidia kufanya kafara la mwisho, kwa sababu bila kafara siwezi kuishi. Siku zimebaki ni mbili tu. Sawa?
Sawa mkuu.
La sivyo nakufa. Na kingine nataka muhakikishe kwamba kila aliyejaribu kufanya huu upuuzi wa kutaka kuniangamiza tunamwangamiza. Na hata ikitokea nimekufa, basi hakikisheni mnakuwa wachawi makatili. Na nyie mnamwangamiza.
Sawa mkuu.
Asije kazoea hii ngome yetu ikawa ni ngome laini laini. Sawa?
Sawa.
Sasa wewe utahakikisha usalama wa mwenzako unakuwa safi pale ambapo atakuwa anapeleka kile chungu. Sawa?
Sawa mkuu.
Wewe utahakikisha kwamba kile chungu kinafika kwa Nyankole salama. Nyankole ni yule mtoto aliyekataa kuungana nasi kwenye vikao vya usiku, lakini akakubali kufanya kazi na sisi wakati wowote kwenye swala zima la mauaji. Niliwasiliana naye kichawi, akasema ataweza kunisaidia, lakini angalizo na kumbukumbu, umwambie siku ni mbili. Ngapi?
Mbili.
Sio saba, ngapi?
Mbili mkuu.
Mbona unasema 10 eh?
Mbili.
Sawa, sawa, sawa. Eh? Nacheka. Nacheka nataka kufa. Au mimi nina baya?
Hapana mkuu.
Eh?
Hapana.
Hapana mkuu.
Nina baya? Eh? Nina baya?
Hapana.
Au nimeshawahi kukutongoza?
Hapana mkuu.
Eh?
Hapana.
Wewe nimeshawahi kukuambia tufanye mtindo mbaya?
Hapana mkuu.
Eh?
Hapana.
Sawa. Wakati mwingine ukija kwenye vikao acha kuvaa hii baba kozi la fuvu. Sawa?
Sawa.
Sawa na wewe. Acha kunivalia vitu vya ovyo ovyo. Nipo zama zangu za mwisho.
Ndio.
Endapo tutakipoteza chungu hiki, zama zetu zote zimekwisha. Tutakuwa hatuna nguvu tena za kichawi. Vyungu chungu Pacome. Tema. Tema. Shika. Nende nende. Nende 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 nende nende.
Nende nende. Nende.
Oya. Wewe, nauli vipi?
We kaka, angalia watu wenyewe walivyo, achana nao.
Uko naye?
Utamlipia.
Utamlipia?
Ndio.
Baridi, tuondoke.
Najua unanifuatilia mimi. Naomba acha huo mchezo haraka sana na urudi ulipotoka.
Unadhani nitaacha kukufuatilia pasipo kunipatia hicho chungu? Naomba nipatie hicho chungu.
Unahisi ni rahisi sana?
Sihitaji maelezo. Nipatie hicho chungu.
Sasa mdogo wangu, mimi nimekukuta pale umezimia. Ila sasa baada ya kuamka nakusikia unazungumzia neno chungu.
Ni kweli. Safari yangu ya kutoka kote huko kuja huku ni kwa sababu ya kufuatilia chungu. Na hata matatizo niliyopata pale nimepata kwa ajili ya chungu. Chungu hicho ni kila kitu katika maisha yangu. Ndio maana nimetoka kokote nimekuja huku.
Hiyo chungu inaonekana kina maana kubwa sana mpaka unakifuatilia.
Ni kweli. Chungu hicho kina siri kubwa sana katika maisha yangu. Na kinaweza kuteketeza watu wengi sana pasipo kukipata mimi. Nikipata chungu hicho itakuwa msaada mkubwa kwangu na jamii nzima, kwa sababu chungu hicho kitaleta matatizo katika dunia nzima.
Sasa mimi ninachokuomba, acha kufuatilia iko chungu. Awamu hii umezimia, awamu inayofuatia utakufa kabisa.
Mimi nakushukuru kwa msaada wako. Tena nashukuru sana. Asante.
Sawa, ila naomba unielewe. Nani nakuomba usifuatilie tena. Mimi sitakuwa umenielewa.
Nimeagizwa lete hiki chungu kwako. Kinahitaji kafara ndani ya siku 2 ili babu aweze kunyanyuka kitandani. Na mpaka nafika hapa nimepitia visukosiko mingi sana. Hivyo basi nimeomba nikukabidhi.
Najua kila kitu kilichokukuta tangu safari yako inaanza mpaka unafika hapa. Haina haja kunihadisia. Kwa kuwa kimeshafika kwangu, nitahakikisha natimiza ndani ya siku 2, lakini sio rahisi kama mnavyodhani.
Sawa, lakini kumbuka wewe ndio mtu wa mwisho kumalizia hii kazi.
Nitapambana juu ya uwezo wangu nihakikishe namaliza ndani ya siku 2. Kipeleke ndani.
Tunahitaji kuwa makini sana, kwa sababu yule kijana nilimkuta amezimia, nikamsaidia, na lengo ni kutaka kumuua, lakini yule kijana anaonekana ni ana nguvu sana.
Nalijua hilo. Na yule kijana nitahakikisha afike kwenye mikono yangu. Hataweza kunizidi kwa chochote. Nitapambana kwa uwezo wangu nifanikishe hili jambo. Tuingie ndani.
Sawa.
Poa, unakuaje mwanangu?
Kama sawa.
Fresh bwana.
Ndio.
Da fresh. Wewe mwanangu?
Yeah.
Mimi na matatizo. Mimi natoka kijiji cha pili.
No.
Ila nimekuja huku kuna kitu nakitafuta.
Ndio.
Kuna chungu nakitafuta. Na chungu hicho kimekuja katika maeneo ya huku. Maana leo kibeba chungu hicho nilitangulizana naye mpaka nimefika naye huku. Kwa hiyo nilikuwa naomba hifadhi kwako niweze kukaa kukitafuta hicho chungu.
Na kama mwanangu unanistua unatafuta chungu. Kama umesema pia unatoka kijiji cha jirani hapo.
Ndio.
Hicho chungu unatafuta una shida nacho nini? Yani unakitafuta hicho chungu ili yani hapo nielezee vizuri sijakuelewa. Chungu.
Natafuta chungu hicho ni kitu muhimu kwangu na pia hata kwako.
Yeah.
Kwa maana chungu hicho kikitumika vibaya kinaweza nikakanizuru mimi na pia kikazuru na watu wengine tofauti na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo nikipata chungu hicho nikikipeleka sehemu husika, basi nakuwa ni afadhali kwangu mimi pamoja na kwa watu wengine.
Nimekaa, nimekufikiria, nimekusikiliza pia. Kwa maelezo yako nimekuelewa. Kama chungu nakitafuta na kwa jinsi ulivyonielezea una nia mbaya na hii. Ina maana iko chungu pia kipo kwenye mikono ambayo sio salama.
Ni kweli.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Haina shida. Mimi nitakusaidia. Nakaa hapo tu. Nyuma hapo. Nilikuwa naelekea kwenye mishemishe zangu, sasa inabidi turudi nikakuoneshe ninapokaa. Haina shida sasa. Kuwa na amani.
Nitashukuru sana ndugu yangu.
Au sio? Poa. Twenzetu tu.